We have the sub-county agribusiness officer, and they play different roles.
Bila shaka tukitoka kule Nadunga tuangazie masuala ya usalama ambapo changamoto imetolewa kwa wananchi kwa mstari wa mbele na kushirikiana na maafisa wa polisi kama njia moja ya kuleta uwiano na utangamano miongoni mwao. Kauli hiyo ilitolewa wakati wahisani wema walipojitokeza kuboresha kituo cha polisi cha Port Victoria, kaunti ya Busia, wakisema kuwa wakati umewadia wa wananchi kurudisha mkono kwa mtendo mema ambayo maafisa wa polisi hufanya katika jamii. Wahisani hao wamekariri kuwa ni vyema mazingira na vituo vya maafisa wa polisi wanavyofanyia kazi yawe safi kulingana na hadhi yao. Kamanda wa polisi wa Bunyala Magharibi Larry Odinga aliwashukuru wahisani hao akisema kuwa kupitia kwa uhisani kama huo kuimarisha ushirikiano mwema miongoni mwao na jamii.
Hata your output kule nje kwa community kutakuwa na tatizo sana. Ndio kwa maana tumesema tuanze na maaskari wetu, wakae mahali wanajisikia wako safi, mahali wako huru, wanapumua hewa safi. Kwa hivyo tunafaa tusaidiane. Tafadhali tuwapatie information. We need to collaborate. Tunafaa tukuwe na uhusiano mzuri. Hao wanakuja wanatusaidia na pia sisi tunawasaidia. Ndiposa kazi yetu itafanyika vizuri. Kumekuwa na visanga mingi sana kwa hapa Bunyala. Lakini unapata saa zingine sisi ndio tunaficha hawa wahalifu. Sasa inakuwa kazi ngumu sana kwa maskari. Kwa hivyo ningependa kuweka himizo hili kwenye jamii ya Bunyala kuwa tukuwe na uhusiano mzuri na maskari wetu.
Giving back to the community, being a member of this community. We appreciate the contribution he has made, and we are also asking others to follow suit. Kama kuna yule mwenye anajitolea tena kuendeleza kituo cha polisi kuwa kizuri kuliko vile kilivyo saizi, tutashukuru sana.